Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Na sisi kama wachezaji tumejiandaa, tunajua wenyewe ujue ingawa tulipata matokeo mazuri ugenini, lakini pia tumeandaa kitu cha kufanya mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari.
Asante. Azizi ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchezo mzuri sana ugenini, na pia walifunga goli. Binafsi yako leo ulivyoona ama umeonaje walivyocheza ushindani wao, kwa sababu kocha wao amesema kwamba mechi ile ya kwanza walipoteza kwa sababu wachezaji wao wengi walikuwa hawana uzoefu mkubwa kwenye haya mashindano, lakini kutumia mchezo ule wakakuja kukamilika hapa. Leo walivyocheza kule, ulivyowaona na hapa unahisi imekuwaje?
Mpira bana ni mchezo ambao wa wazi, kama kuna mchezaji mmoja pia kuna pia wanao advantage. Kwa hiyo kama sisi timu tunajua wachezaji wako vizuri mechi ya kesho, na nadhani pia watakuwa hawana changamoto. Kwa hiyo watakuja kwa nguvu kubwa na sisi pia tutakuja tumejiandaa sana kwa kesho.
Swali lingine kwa Azizi kabla hatujaruhusu kwenda kupumzika.
Tangu ujio wa mwalimu Folz umekuwa na consistency ya kupata nafasi. Hii ina maana gani kuelekea mechi hii ya kwako ya kimataifa?
Kama mchezaji kocha wangu anakuwa na maneno binafsi ya kocha. Lakini pia kocha pia anakuwa na mipango yake. Kwa hiyo kocha anapokuja anakuja na mipango yake, maana yake akikupa mpango inabidi utekeleze. Kwa hiyo kwangu mimi kama kocha aliniambia pia ana tofauti. Mimi kama mchezaji pia naelewa majukumu yangu. Kwa hiyo mimi ninachofanya nafanya kile ambacho mwalimu ananiambia mimi nifanye. Na ndio maana naona kama Azizi anapata nafasi, nafanya kile ambacho ananielekeza. Kwa hiyo kesho pia kama nitapata nafasi nitafanya vile vile mwalimu anataka.
Swali la mwisho.
Azizi, tuibie siri kidogo kambini wachezaji hali yao ikoje, alafu pia una nini cha kuambia mashabiki kwa mchezo wa kesho?
Sisi kama Yanga wenyewe kambi yetu inakuwa vile vile kama wachezaji, kama siku zote tunafanya kila kitu. Kwa hiyo tuko tayari. Nadhani sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho, na pia tunaomba wananchi wa Yanga, lakini pia wapenzi wetu, mashabiki wetu waje kwa wingi kesho kutusapoti, na nadhani watakuja kwa wingi. Pia itakuwa ni nafasi kubwa sana kwao ili waje kushuhudia timu yao.
Asante sana. Kwa niaba ya idara ya habari ya Young Africans chini ya Ally Kamwe, mimi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.